Tuelekee maeneo ya Mlima Elgon na ni kwamba amri imetolewa kwa wakazi wa Mlima Elgon wanaomiliki bunduki haramu kuzirejesha kwa serikali, huku mbunge wa eneo hilo Fred Kapondi akivitaka vitengo vya usalama kuanzisha msako dhidi ya uwezekano wa kuwepo kwa kundi haramu linalodaiwa kubuniwa katika eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Bungoma Thomas Sankei na kamanda wa polisi Francis Kooli wamewatia moyo wakazi kutekeleza amri hiyo ili kudumisha usalama mlimani. Katika kikao cha baraza la usalama katika kijiji cha Kipsgon, viongozi hao wamesema wanataka kuzuia kutokea kwa kundi haramu linalodaiwa kuanzishwa ambapo mbunge wa eneo hilo Fred Kapondi anahisi linaweza kuimarika na kuchochea vurugu. Hatari hii inabaki kama kumbukumbu ya tukio la mwaka 2008 pale ambapo kundi haramu la Sabaot Land Defence Forces yani SLDF walisababisha dhiki na maafa mengi kwa wenyeji.